Lukamba, mtu ambaye ametrend trend sana hivi karibuni Instagram kwa mambo mengi ambayo ametokea. Kwanza Cecy, hongera kwanza kumiliki mwanaume peke yako, nalo ni jambo zuri sana.
Jamani. Asante, asante.
Unajua ni mtu fulani ambao hauna drama nyingi sana mitandao, ni mtu ambao unaposti biashara zako na mambo mengine. Labda kuishi, watu wengi wanalalamika sana mashemeji wa WCB. Kuishi na mashemeji wa WCB, wewe inakuia ugumu gani?
Haina ugumu kwa sababu ni mashemeji zangu tayari, tuna mipaka. Wao wana mipaka na mimi na mimi na mipaka na wao. Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu wowote.
Wanasema wanafiki sana.
Eh?
Wanasema mashemeji wa WCB wanafiki sana. Yaani bendera hufuata upepo.
Sidhani. Sio kweli. Yeah.
Tabia gani ambazo unakuwa uzipendi sana kwa Lukamba? Uzipendi na ushamuelekeza sana afu hataki kubadilika.
Hakuna kwa kweli. Mimi nampenda kama yeye alivyo.
Hamna tatizo.
Tabia ambayo sipendi, hakuna. Ni hivyo tu, akifika nyumbani anavua vua vitu anavyojisikia, socks kwenye kochi, t-shirt kwenye nini, yani ni hivyo. Tunaambiaga mimi sipendi. Labda unakuta nimeenda kumwandalia chakula ninakuta huku jeans imekuwa huku, hiki kimekuwa huku, yani ndio yupo hivyo yani.
Kwa Lukamba ni raf raf.
Yani anasemaga mimi nikiwa nyumbani kwangu ni sehemu ya kurelax, sitaki kujibana bana, so I do what I want. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mimi mwanamke nitafanyaje? Siwezi kukaa naye na anakula chakula eti socks zimekaa huku, viatu vimekaa huku, t-shirt limekaa kule, kwa hiyo lazima nivikusanye, na anifanyaga makusudi I think kwa sababu anajua sipendi.
Haya bana, ukiachilia hiyo unaona sasa hivi ni mke ambaye unafahamika peke yako. Mwenzako tayari ashatoka, nyumba umeachiwa wewe, wewe ndo mama Imran ambaye sasa hivi watu wanamjua official, si ndio? Katika kujiandaa katika familia yenu pia, ushawahi kufikiria kumuongezea Lukamba mtoto mwingine?
Of course, mimi ni mke wake. Kumwongezea mtoto ni wajibu wangu muda wowote iki happen. Yeah.
Before na Juma Lokole mlikuwa si marafiki kihivyo, ingawa mmejuana kuanzia muda. Kitu gani ambacho kimewafanya muwe tena friends ama baada ya kuondoka mke mkubwa?
Kitu ambacho watu hawaelewi, Juma alikuwa ana understand wrong the situation na ndio maana alikuwa ana go front kunisema vibaya. Ila baada ya yeye mwenyewe ku understand the situation kwa ukweli, that's why he's nice to me nowadays.
Unahisi Juma alikuwa anachukia nini kutoka kwako?
Alikuwa unajua mtu kwa sababu according to the way nilivyokuwa nasemwa, mtu ananiongelea tena kwa confidence, amefanya hivi, alifanya vile, akafanya vile. Hamna mtu yeyote ambaye angefurahia. Ndio maana Juma akawa anachukia kwa sababu alikuwa anasikia mimi si namloga mtu, si namfanya Lukamba anafanya starehe, si didi, yani vitu vingi ambavyo alikuwa anaambiwa. That's why he was like that. So nowadays I'm realized kwa it's not true. That's why we are friends. Mimi na Juma tulikuwa tunakutana kwenye events mbalimbali, tunakutana, tunasalimiana, tunacheka and all that. Lakini kuanza kumcheki mwenza, mimi ndo nilianza kumcheck DM, nikamwambia you know what Juma, unachokifanya it's not right kwa sababu haujui ukweli. So baada ya kumwelekeza na Luke naye aliongea naye, and then after he realize it's not true, he's wrong. That's why.
Tarehe 8 ni tarehe ya wanawake, si ndio? Ni tarehe ya wanawake ambao superwoman watu tunakuwa tunawapata za kutosha. Wewe kama wewe, naweza nikazungumzia wewe ni superwoman wa Lukamba. Wewe kama wewe, nini ushauri wako ama nini neno lako kwa wanawake wenzako ambao wapo wamekaa tu wanasubiria mtu fulani hangaike au wanasubiria star fulani amapproach then maisha yaende?
What I can say, wanawake jamani, huu ni wakati wetu, tujitume, tufanye kazi, tupambane, tuzidi kuimarisha Tanzania yetu, tuzidi kuipeleka far Tanzania, especially kwa wale ambao wanafanya kazi kama mimi, either my makeup artist au models. We have to present our country. So tunavyo go far ku present our country ndivyo tunavyoonyesha kwa wanawake tunaweza. Hii inaongelea kwa girls, not kwa models wa kiume. So yeah, we have to work hard. Let's be there.
Ushawahi kukaa na Imran karibu?
Yeah.
Nini unakipenda sana kutoka kwake?
Mtundu. Mtundu ataruka huku, ataruka. Na sasa hivi amekuwa anaongea, unaweza ukakaa naye kabisa ukapiga naye story kama mtu mzima.
Ana tabia za babake za kuvua nguo kutupa kule?
Ah, hana.
Kitu gani ambacho amefanana nacho Lukamba sana kwenye tabia la?
Actions za mwili, labda Lukamba akiwa anaongea au ukikuta Lukamba yuko busy na simu, ndio yeye mwenyewe pia akiwa anaangalia labda cartoon or something. Yeah.
Wanafanana.
Wanafanana.
Asante.